Sadaqallahu al-aliyyul azim wa ballagha rasuluhu an-nabiyul karim wa nahnu ala dhalika minashahidiina washakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Inna ahsanal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin fin nar wa na'udzu billah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa shafi'ana wa mustafana wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim alayhi salatan tukhrijuna biha min dhulumatil wahmi wa tukrimuna bi nuril fahmi wa tudihu lana ma ashkala hatta yufhama innaka ta'lamu wa la na'lamu wa anta 'allamul ghuyub. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala, tunaanzia ma ja'ala Allahu Ma ja'ala Allahu lirajulin min qalbayni fi jawfi wa ma ja'ala azwajakum allai tudahiruna minhunna ummahatikum wa ma ja'ala ad'iyaakum abnaakum dhalikum qawlukum biafwahikum wallahu yaqulu alhaqqa wa huwa yahdi sabila ud'uuhum liabaihim huwa aqsatu. Nasikia watu wanasema sema ud'uuhum liabaihim huwa aqsatu inda Allah fa in lam ta'lamu abaahum fa ikhwanukum fid dini wa mawalikum wa laysa alaykum junahun fima akhta'tum bih walakin ma ta'ammadat qulubukum wa kana Allahu ghafuran rahima. Hizi aya ziko mbili, lakini tutazisoma hizo hizo kama kawaida yetu, kidogo kidogo. Jambo la elimu ni kusoma kidogo kidogo. Ndio maana hata watu wanaosoma lugha, kwa mfano fani ya nahau, kuna binau kule la tafaala ya tafaalu tafaula kwa watu waliosoma sarfa. Mijengo ya vibe za lugha ya Kiarabu kiserufi iko mijengo 35. Unakumbuka hivyo? Ambao naangalia angalia hivi. Umeelewa na? Fi'lun thulathiyun idha yujarradu abwabuhu sittun kama satusradu.
فالعين إن تفتح بما فاكسري أو فافتح لها مقاتل وإن تضم فاضمن الحرف
Faftah wa kasran ihi.
ولام نوعين
Bima kad futiha.
سوى ذا بالشروط كالحال ثم الرباعي بباب
Wahidi.
فيه ستا بغير ذلك فعل فعل كذاك فعلا فعل فعل وكذاك فعلا ثلاثي أربع مع عشر وهي لأقسام ثلاث أولها الرباعي مثل أكرم فعل وفعل تخاصما خماسيا بذي الأوزان وها
Twende. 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 Alafu anatokea mtu mmoja anakuambia Walidi sio shehe. Sasa shehe nani unamtaka wewe? Kwamba huyo wewe shehe huyo.
Maneno yale tunaelewana mimi na wanangu tu hapa, labda ukiwa umekuja chuoni, lakini kama hujakuja chuoni tutakushinda tu, utabaki tu sema mimi sijasoma lakini siongopei. Tutakuongopea kwa sababu wewe haya huyajui. Hawa watoto wanateremka hivi. Ndio kila siku tunasema leteni watu kule tuwatengeneze kule. Tumetengeneza jengo moja kubwa, tunalea watu kama hivi, tunawatengeneza. Semeni inshallah. Elimu yetu inataka kusomwa hii. Na wallahi niwaambie, utamu wa Qur'ani ukitaka kuielewa, uielewe kwa maneno kama haya wanasema watoto hao. Sio yanatokea maneno. Nasema tusome kidogo kidogo, tusome kwa sababu katika kusoma kidogo kidogo ndio hakika ya jambo la usomaji. Usomi kama kula. Hapo hapo unakula leo leo unafanyaje? Unasoma kidogo kidogo kidogo, manhajiyo sardan, unakwenda mpaka unaombewa wewe sasa mwanachuoni. Na ndio maana jengo lake ni tafaala. Hebu tafaala jengo lake, tafaala ya tafaalu, mauzunuhu taallama ya taallamu, wa binauhu litakallufi, wa maana takallufi shay'an ba'da. Mswalini Mtume Muhammad. Hatukukaa nao siku moja, lakini tumekaa nao siku nyingi. Nasema hivi manangu ni kutia uchungu uchungu kidogo, tutiane uchungu uchungu. Kwa hiyo taallama yataallamu taalluma, kama vile takallama yatakallamu takalluma. Unazungumza Daktari, nimekuona Daktari Ibrahim, njoo mbele. Daktari Ibrahim nimekuona, usiishie huko bwana, njoo huko mbele. Mwanachuoni mwingine anakuja huyo, njoo kae mbele bwana, au unapita msikae nyuma huko. Takallama yatakallamu takalluma, manake amezungumza neno baada ya neno. Katika kusema, karibu Daktari Mursalina, njoo ukae hapa, wewe si mwenyeji bwana. Bwana huyu akae hapa, egemea hapo. Takallama yatakallamu takalluma, manake amezungumza kilma baada ya kilma. Ukitaka kusema maneno 50 lazima lije neno kisha lingine kisha lingine, kwa kuzingatia mipango ya kilugha, takdimi na taakhiri, wasli na fasli, ndio unazungumza. Huwezi ukasema mimi nataka kula kwa kutamka ikawa ushaeleweka. Yaani kufungua mdomo tu mtu ashajua kwamba mimi nataka. Lazima useme mimi nataka kula. Hayo maneno mangapi hayo? Hayawezi kutoka kwa mpigo. Hebu yaseme yote kwa pamoja bila kutanguliza lingine na kuchelewesha lingine. Inawezekana? Lazima iwe mimi jana nilichoka sana, na baada ya kuchoka nikapumzika, baadaye nikaamka. Yani neno baada ya neno ndio takallufu. Na kusoma ni hivyo hivyo, tusidanganyane. Hakuna kusoma kwa dakika 3 ukawa ushisoma. Yoyote aliyosoma kama bwana huyu akikwambia, utakuta kasoma hatua baada ya hatua. Si hata masomo yetu ya sekula, unaanza kusoma nasari, ndio ile kindergarten, miaka mingapi?
Tatu.
Kuna KG1, KG2 na siku hizi kuna 3 Miaka mingapi mingapi? Miaka 3. Alafu kutoka miaka 3 unakwenda primary miaka mingapi? 7. Alafu unakwenda 4. Alafu chuo inategemea kozi gani. Kuna kozi ya miaka 3, kuna miaka 5, umeelewa? Ndio hapo unapata degree, ndio kidogo tunaanza kukuamini, sio kama tushaaminika.
Ndio maana kuna watu na madigrii hapo anatembea tangu mwaka juzi mpaka leo hajapata kazi. Hatuja kuamini sana mpaka uendelee uendelee. Basi na elimu hii ya dini kadhalika, usome kwa mpango taratibu. Sema inshallah. Kwa tutasoma aya zetu mbili hizi kama jana, moja juzi nusu. Msafu sio unataka uishe wa. Soma vizuri, usisome sana. Soma. Watu wengi wamepata matatizo sababu wamesoma sana lakini vibaya. Soma vizuri hata harfu moja. Hiyo balighu anni walau aya moja, lakini ulioielewa vizuri kabisa ambayo huna mashaka nayo. Semeni inshallah. Haya, karibu daktari. Karibu sana. Tuna uradi wetu sisi siku nyingi. Ma ja'ala Allahu lirajulin min qalbayn. Kama kawaida yetu tutasoma kwanza neno kwa neno, kisha tutaangalia fiqh tafsiri kwa kiasi atakacho tujalia Allah subhanahu wa ta'ala. Ma ja'ala Allahu, hajaumba Mwenyezi Mungu. Ja'ala kwa maana ya khalaqa hapo Ja'ala kwa maana ya Mungu hajaumba Mwenyezi Mungu lirajulin, kumuumbia mtu, min qalbaini fi jawfihi, nyoyo mbili katika kifua chake. Mwenyezi Mungu hajamuumbia mtu nyoyo mbili katika kifua chake. Wama ja'ala azwajakum, na hakuwafanya Mwenyezi Mungu wake zenu, allai, ambao tudhahiruna minhunna, mnawafananisha migongo yao na migongo ya mama zenu, ummahatikum. Hajafanya Mwenyezi Mungu hao kuwa ni mama zenu. Hiyo ummahatikum ndio mafuulu ya nini? Mafuulu wa pili wa jaala. Jaala inataka wakati mwingine mafuulu wangapi? Wawili. Yani ma jaala azwajakum ummahatikum, sawa sawa, ndio ma jaala azwajakum, na wala hakuwafanya Mwenyezi Mungu wake zenu, allai, ambao tudhahiruna minhunna, mnawafananisha migongo yao na migongo ya mama zenu. Mungu hakuwafanya hao ni nani? Ummahatikum, mama zenu. Wama jaala adiyaakum, na hakuwafanya watoto wenu wa kupanga, abnaakum, hakuwafanya kuwa ni watoto wenu. Dhalikum, hayo ninyi, qaulukum, ni maneno yenu, biafwahikum, mnayosema kwa midomo yenu. Sawa, jaru wa majururu mutaallikum bimahdhufi. Wallahu, na Mwenyezi Mungu, yaqulu alhaq, siku zote yeye anabainisha haki. Wa huwa yahdi sabil, naye ndiye anayeongoza njia ya sawa sawa. Ud'uuhum liabaihim, waiteni hao watoto zenu wa kupanga kwa majina ya baba zao, fulani bin fulani. Tutaeleza Huwa aqsatu inda Allah, kufanya hivyo ndio uadilifu zaidi mbele za Allah. Wallahu huwa aqsatu inda Allah. Fa in lam ta'lamu abaahum, na msipowajua baba zao majina yao na nasabu zao, fa ikhwanukum fi dini, basi watabaki kuwa ni ndugu zenu katika dini. Wa mawalikum, na ni rafiki zenu, wapenzi wenu tu, lakini si watoto wenu. Tutaeleza sasa hivi, tunapita neno kwa neno kwanza. Walaisa alaikum junahum, na hakuna lawama juu yenu, fima akhtatum bih, katika yale mliyokosea kwa kutojua.
Walakin, lakini pana lawama juu yenu, ma taammadat qulubukum, katika yale yaliyofanya nyoyo zenu kwa kukusudia, katika yale yaliyofanya nyoyo zenu kwa kukusudia. Wa kana Allahu ghafuran rahima, na awe Mwenyezi Mungu mwingi wa kusamehe mwingi wa kurehemu. Aya mbili hizo. Hebu turudie tena. Ma ja'ala Allahu lirajulin min qalbaini, hakuumba Mwenyezi Mungu kumuumbia mtu yoyote nyoyo mbili, fi jaufi, katika kifua chake. Wama ja'ala azwajakum allai tudahiruna minhunna ummahatikum, na pia hakuwafanya Mwenyezi Mungu wake zenu mnaoifananiza migongo yao na migongo ya mama zenu, hakuwafanya kuwa ni mama zenu wa hakika. Wama ja'ala adiyaakum, na pia hakuwafanya watoto wenu wa kupanga, abinaakum, ni watoto wenu wa kuwazaa, hakufanya hivyo, wazaa na watoto wenu wa nasabu. Dhalikum qaulukum biafwahikum, hayo ni maneno yenu yanayosemwa na vinywa vyenu. Wallahu yaqulu alhaq, na Mwenyezi Mungu ataendelea kubainisha haki. Wa huwa yahdi sabil, naye ataendelea kuongoza njia ya sawa sawa. Ud'uuhum liabaihim, waiteni hao watoto wa kupanga kwa majina na nasabu za wazee wao kwa hakika. Huwa aqsatu inda Allah, hilo ndio uadilifu zaidi mbele za Allah. Fa in lam ta'lamu abaahum, na mkitowajua baba zao, fa ikhwanukum, basi watabaki kuwa ni ndugu zenu, fi dini, kwenye dini hii, wa mawalikum, na ni wapenzi wenu, lakini hawatakuwa ni watoto wenu wa nasabu. Walaisa alaikum junahun, na hapana lawama juu yenu, fima akhtatum bih, katika yale mliyokosea pasi na kukusudia. Walakin, lakini pana lawama juu yenu, ma taammadat qulubukum, katika yale yaliyofanywa na nyoyo zenu kwa kukusudia. Wa kana Allahu ghafuran rahima, na awe Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe na ni mwingi wa kurehemu. Tumeelewana eh? Leo tutazungumzia masala ya uwezekano au kutowezekana, wenyewe wanaita taaddudil qalbi, mtu kuwa na moyo zaidi ya mmoja. Lakini tutazungumza kidogo kuhusiana na jambo la kisheria ambalo watu wa fiqh hawa wenyewe, watu wana sheria wanaliita dhihari au dhiharu, kufananisha migongo. Na tutazungumzia hukumu ya tabanni, kuadapt watoto. Sawa sawa, Sheikh Ibrahim, sawa. Sasa hivi dunia inazungumzia masala ya nini? Ya kuadapt. Hata juzi ilikuja ofisini kwangu kesi hiyo ya wale wanaitwa adiya. Kuna watu wanakaa muda mrefu hawapati watoto, wanaona basi ili tupate watoto twende tukanunue au tuokote katika watoto mayatima tuwe naye, lakini hata kwa ni mtoto wetu kwa nasabu na kila kitu. Uislamu unasemaje na masala hayo ya adoption? Karibuni bwana huku mbele. Leo napata bakti ya walimu wengine, Sheikh Athman na Sheikh Tamim, karibuni, njooni huku mbele. Hivi ndo navyopenda hivi. Makana Alhabib, kif halik? Alhamdulillah, karibu.
Karibuni bwana. Tukianza na ile la mwanzo la taaddud alqulub au taaddud alqalbi, sababu ya kushuka hii haya, kulikuwa na bwana mmoja huko siku za nyuma, alikuwa anaitwa Jamilu ibnu Asad, Jamilu ibnu al-Asadi al-Fihri, wenyewe walikuwa Abu Ma'mar. Ni mtu alotajika na kujulikana na akili kubwa sana, na haya ni mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dhakira zetu sisi hazifanani. Mwenyezi Mungu katika moja ya kuonyesha ukubwa wa ufalme wake na hikma ya uumbaji wake, hizi akili zetu ni tofauti sana katika kupokea na kunyaka na kuhifadhi. Lau tungekuwa tuna muda tungejaribu kueleza taipu 5 za tofauti yetu katika kukechi, lakini muda hautoshi, nitataja chache. Kuna baadhi ya watu Mwenyezi Mungu amejalia wana hifadhi kubwa sana, wanaweza akahifadhi nyinyi hapa wote kwa mutlaka wa kuwaona tu, na kila mmoja akataja jina lake na akaondoka nalo, hatolisahau jina wala kumsahau yeye. Mwenyezi Mungu anao watu wao wapo, na kila utaku ala fulani, hali yako za tangu mwaka jana tarehe 2 tulikutana. Mwenyezi Mungu ameumba watu namna hiyo. Kuna mwingine hata ukimkaririshia watatu tu, kila baada ya dakika 5 umwambie tena, au atakuuliza uliniambia unaitwa nani vile? Mimi nishasafiri na mtu siku moja kutoka hapa mpaka Morogoro, tukaniuliza jina langu zaidi ya mara 100. Hapa na hapa. Bwana alikuwa mtu kidogo, bwana mimi nimekupenda, unaonekana mtu makini kidogo, niombe Mungu. Tukaongea ongea, jina lako nani? Nikamwambia mimi naitwa Walidi Alhadi. Mashaallah. Inshallah. Tukaongea habari nyingine, tunafika hapo katikati kibaka sahau jina. Uliniambia nani vile? Kamuumba Mungu yule. Wapo watu wao. Kuna mwingine mwepesi wa kushika, mwepesi wa kusahau. Ana nguvu kubwa katika kushika, kujua majina yenu. Sasa hivi atajua hapa, atakariri mpaka nyewe mtashangaa, lakini akitoka pale kayasahau yote. Kuna mwingine mzito wa kukechi, lakini akikechi asahau tena mpaka anakufa. Chunguza watu unaoishi nao utaona hivyo, hatufanani. Sisi tuliopata bahati ya kukaa madrasa kusoma soma hivi, unasoma na mtu unaona kabisa hivyo hiki kichwa au kaseti, namna alivyokuwa na uwezo inaitwa quwwatu dhakira, mpaka unaogopa. We muulize kitu cha miaka 5 nyuma, atakujibu huku anatembea. Wakati wewe saa nyingine umezunguka, umelala, umeamka, umefanyaje sijui, umeandika kombe kwa wale wanaoandika makombe. Yeye ukimuuliza anakujibu huku anakwenda, bwana wewe hiyo si nini bwana si nini. Wapo watu hao. Lakini kuna mwingine utaogopa wewe. Mwambie mpaka unafanyaje, unasema hii kichwa nazi. Ni mipango ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar. Mola wako anaumba atakacho na anateua, anachagua. Kama vile tulivyokuwa tuna tofauti ya tabia zetu, basi na uwezo wa akili zetu na dhakira zetu ni tofauti. Mmoja katika wanachuoni asikia akisema ulufu tibain fi ulufi hayakila yuhayyiruni minha tabaudu wal qurbu fahadha dhamimun jadhimun bidamama wa hadha jamilun laysa fi husnihi aljadhbu hal hadha al-lughzu au annani ana al-lughzu al-muhayyaru wa sa'bu. Msalini Mtume Muhammad anasema kuna maelfu ya tabia na desturi katika maelfu ya miili. Akimaanisha umeona hii sisi mkusanyiko wetu kwa idadi ya 1 2 3 tunaweza tukawa tuko 300 hapo kwa mfano. Basi ukiangalia tabia zetu huenda tuko 300,000. Mmoja mmoja tuko 300,000. Lakini kila mmoja sasa ukimpekua na hayo aliyoumbiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala katika desturi na tabia zake, tuko wengi sana hapa. Utamkuta mtu akiwa Magomeni anakuwa mwingine, akiwa msikitini anakuwa vingine, akiwa Temeke anakuwa vingine, akiwa Kariakoo anakuwa vingine. Yani huyo huyo ukimhesabu kwa hizi utamkuta kumbe hawa wako 50 hawa. Akija hapa msikitini ukaaji wake ndo kama mlivyokaa nyinyi hivi. Mutmainnu, muhtarimun, wari'un, taqiyun, mu'minun. Kimya. Lakini upe mgongo huu msikiti awe hapo, sio yule. Na jina pia anabadilisha. Mara nyingi hupenda kutoa mfano, utamkuta mtu akiwepo huku Magomeni yeye ni mbunge, akiwa Kawe yeye askari, akiwa Msasani yeye daktari, akija msikitini imamu, tena imamu kiongozi. Sawa sawa. Tizama wewe mwenyewe utajikuta. Nilikutana na mtu mmoja mimi maeneo ya nje kidogo ya Morogoro, Dakawa, nikashangaa, nikamwai kama bwana, huku kabla sijakuita jina unaitwa nani huku? Nisije nikakuharibia mambo bure. Saa nyingine huku unaitwa Peter, kule tunakujua Swale, tukayaharibu. Sasa wakati wa nyuma nazungumzia habari hizi, kulikuwa na mtu ana akili kubwa sana akiitwa Abu Ma'mar Jamil Ibn al-Asadi al-Fihri. Alikuwa anahifadhi sana mpaka watu wakawa vitu vyao huenda kuhifadhi kwake vya kiakili. Bwana, na jambo sije nikasahau, mwakani tarehe 2 nimealikwa harusi Unguja. Yeye ikifika mwakani ambia bwana, unakumbuka? Ni kama diary vile, uliniambia nikukumbushe. Anaitwa nani? Jamil ibn Asad. Sasa kwa uwezo wake ule kidesturi, kama tunavyokuwa sisi huku, Mwenyezi Mungu amemuumba mwanadamu ila wale wachache waliowanusuru. Ukitokea kuwashinda watu kwa kitu fulani, hujiona wewe sio katika watu. Hii ushaona ile wanaosema Waswahili wana methali yao, wanasema kipato ni majivuni, kipato ni basi ni kipato chochote, kipato cha watoto, kipato cha ilmu, kipato cha akili, kipato cha madaraka. Mtu akipata akawa tofauti na wengine, basi anaweza akaja kama hapo, kuna hata yule anavyowatizama tizama hivi, yani anawatizama kivingine vingine, kwa sababu hao nimewashinda kitu fulani. Wewe angalia hata wabunge wana macho yao wanatizama kibunge bunge, hata ule mwendo unakwenda mwendo wa kibunge bunge hivi. Basi maal asafi shadidi, mpaka wapiga ngoma kwa wateja wao. Sasa huyu Jamil kwa kile ikafikia pahala na yeye akatakabari, akasema mnaniona hivi, mimi Mungu ameniumba na nyoyo mbili, na nyoyo mbili zote zina nguvu kweli kweli, kuliko moyo huo wa Muhammad. Yani kakosea mpaka kajiangusha huko. Tumeelewana? Na watu wakaamini hivyo kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Mungu alimpa quwwatu dhakira. Tumeelewana? Na watu wakashangaa, tizama, mtu hajulikani shekhe wake, hakusoma, lakini akawa ana vitu kuliko watu waliosoma. Nabiyun ummiyun, nabiyun yani hii kwa mtume kuwa yeye hasomi wala haandiki, kwake yeye sio kitu kibaya. Kama mimi na wewe tukiwa hatusomi hatuandiki tutakuwa ni tumepotea. Lakini kwa mtume sallallahu alaihi wasallam ile kwake ilikuwa ni sharafu. Hakuweza kuandika wala kusoma kama inavyosemwa na maneno mengi ya wanachuoni, lakini hakuna ambayo kilikuwa hajui.
Sallu ala nabi.
Sasa huyu Jamil akawa anataka kujibambananisha na huyo Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam, akasema mimi bwana nina nyoyo hizi mbili, Moja inafanya kazi gani na moja inafanya kazi nyingine, lakini nyoyo zote mbili zote hizo ni zaidi ya yule Muhammad wenu. Tumeelewana? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akataka kumfedhehi siku moja, na inasemekana baada ya vita vya Badr. Hivi vita vya Badr walishinda nani? Waislamu au mushrikini? Waislamu walishinda. Qad kanat lakum ayatun fi fi'atayn iltaqata fi'atun tuqatilu fi sabilillahi wa ukhra kafira yarawnahum mithlaihim ra'yal 'ayn wallahu yu'ayyidu binasrihi man yasha. Inasema hivyo aya katika suratu Al-Imran, kuonyesha kwamba ushindi mkubwa waliopata Waislamu, hali ya kuwa idadi yao ilikuwa ni ndogo, wakawashinda watu wenye idadi kubwa, wakakimbizana. Sasa mmoja katika watu waliokimbia huyu Jamilu ibn Asad akakutana na mtu mmoja, hali ya kuwa Jamili kiatu kimoja amekifunga shingoni, sawa, kingine kavaa, anatembea. Au anasema kimoja kakishika mkononi, kimoja kavaa. Akakutana na mtu, vipi bwana, anatoka vitani, vipi? Asa, tumepigwa. Leo Muhammad na watu wake wametuchakaza kweli kweli, tumepigwa karibuni, tumepigwa sio kidogo. Leo uwanja wa wanachuoni tumepigwa sana. Ala, sasa wewe mbona kiatu kimoja panatosha? Mbona kiatu kimoja mkononi, kimoja umevaa? Akasema mimi nilikuwa najua vyote nimevaa. Nikamwambia kumbe huna chochote, huna nyoyo mbili wala nini.
Una mioyo miwili lakini.
Umeelewa? Siku hii watoto wakajua, kumbe huyu jamaa fix, hamna lolote. Mungu tu amempa akili kidogo. Yaani kile kitanani kilichotokea kule katika Maarakatul Badr, walikimbia watu, mmoja hapo na yeye alikimbia. Lakini kakimbia kimoja kashika, wengine wanasema kimoja kaning'iniza shingoni kamba yake, kingine kavaa. Vipi huko sasa? Huko hali ilikuwa mbaya sana. Haya, ndio mpaka viatu kimoja shingoni, kimoja. Sasa kumbe ndio hivi. Vipi? Akasema mimi nilikuwa najua nimevaa zote. Huna lolote. Ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia maneno haya. Kwanza kufundisha hilo, usijigambe kwa sababu umewashinda watu. Wa intafuqil anama fa anta minhum fa innal miska ba'du damil ghazali. Hata kama utawashinda watu kwa chochote, uwashinde kwa elimu, uwashinde kwa watoto, uwashinde kwa cheo, uwashinde kwa uzuri, uwashinde kwa mapesa, uwashinde kwa heshima, chochote, fa anta minhum, wewe ni bado katika watu tu. La tatakabbar, usijipandishe. Umeelewa vizuri? Hata ukiwa sokoni wewe unauza sana kuliko wengine, fa anta minhum. Wewe umepata bakti, una wake wanne, mwenzio hata mmoja hana, na kila kioa huyo mmoja pia anamshinda, fa anta minhum. Kazini wewe ndio manager, director, sisi wengine ndio tuko huku tunafanya kazi kwa kubeba beba mizigo, fa anta minhum. Fa innal miska ba'du damil ghazali, kwa sababu miski pamoja na yote lakini itabaki kuwa material yake inatokana na damu ya paa. Kwa hiyo hatuwezi kusema miski kwa vile inanukia vizuri na inauzwa ghali kuliko perfume zingine basi si damu tena, itabaki kuwa damu. Ndio mimi na wewe tuwe tutakavyokuwa tu. Kisa mmoja katika watu aliokuwa bora kuliko wengine kiasi ambacho kazoea hata akitokea kama hivi mitaani sharti watu wamsimamie, alafu wamwamkie kwa kuinama hivi, kazoea hivyo. Ghafla siku moja akaja mtu mgeni pale, kama yavyojulikana algharibu ama, mgeni hajui desturi za watu. Akakutana na huyu mtu, hakumuamkia wala hakumsimamia, akamwambia tu salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hakuna ile kusujudu, kufanyaje, kuamkia mkia, kamsalimia assalamu alaikum. Pale pale kibri chake yule mtu kikamjia, akamuuliza, we unijui mie?
Kumbe huyu mtu alikuwa ni katika wale watu wenye firasa, wenye kuwajua watu kwa mutlaka wa kuona. Kuna mtu akikuona tu neno lako lile la kwanza anajua we nani, kwa sababu mwanadamu siku zote anajulikana kwa vitu viwili tu, kusema kwake na anafikiri nini. Mtu akitaka ajue unafikiri nini hukusemesha. Al-insanu ibnu asgharaihi, wanasema mwanadamu ni mtoto wa vidogo vyake viwili, kalbihi wa lisanihi, moyo wake na yani unasema nini, lile neno lako la kwanza lile ndio linakupelekea sisi tukujue wewe nani. Bora uwe unakaa kaa kimya, usipende kusema sema mbele za watu. Tunakujua uwezo wako kwa sababu ya kusema kwako. Unasema nini? Mimi nilikuwa namuona wa maana wewe, kumbe hamna kitu. Au unakaa kimya siku kisa, jamani nilikuwa namuona hakuna kitu, kumbe wa maana, sababu ya kusema. Kwa ile neno la kumuuliza yule, unijui mie? Huyu bwana akajua huyu kibri. Ile hunijui mimi, yule kwa nini aniulize unijui mimi? Yeye mimi ananijua. Unijui? Akamwambia nakujua. Nakujua sana. Mimi nani? Akamwambia wewe manii tu. Umekuja duniani kupitia njia ya mkojo mara mbili. Umetoka mkojoni ukaingia huko na ukatokea huko kule tena. Wewe manii. Akaorojeka yule, ndio akaambia maneno haya, wa intafukil ana fa anta min. Hata kama utawashinda watu kwa chochote, utabaki wewe kuwa ni mtu tu. Fa innal miska ba'du damil gharq. Akamwambia kitu wataalamu wa lugha wanaita tashbihu dhimni, kwamba kwa sababu miski pamoja na uzuri wake na harufu yake nzuri itabaki kuwa ni nini? Damu tu tena hapana. Kwa hiyo mimi na wewe tunaposoma aya kama hizi, cha kwanza tunatakiwa tusome hicho katika jamii tunazoishi, katika society mbalimbali, baki kuwa mwanadamu pamoja na hayo aliyokupa Mungu kama kipaji, baki kuwa ni nani? Mwanadamu. Acha kubadilika badilika, kujivuna, kujionaona, yatakukuta haya. Haya, utakutana na mtu mwenye akili kali atakutukana, kumbe ndo anakuambia ukweli. We manii tu. Jambo zuri hilo eh? Kweli manii. Hal ata ala al-insani hinu min ad-dahri lam yakun shay'an, mbele inna khalaqna al-insana min nutfatin amshaj. Kweli sisi tumetokana na nutfa, lakini sio vizuri mtu akuite wewe manii wewe. Unaionaje? Inakushusha shusha kidogo. Sharti uite kwa jina lako bwana. Vipi Shaaban, hali yako nzuri? Qurani ndio inavyotufundisha hivyo, inatufundisha pamoja na kwamba tuna kila kitu, tumewashinda wengine, tuna akili kali, tuna pesa, tuna vyeo, lakini tubaki kuwa ni binadamu mbele ya binadamu wenzetu. Tuwaache wao watuhtarimu sisi, waache wao wakuheshimu. Na ikitokea hawajakujua, hawajakuheshimu, usianze kujifaragua tena. Kuna baadhi ya watu wakienda pahala kama asipoonekana yeye, tena aji tena kesho. Mimi nimekuja hawajui kama mimi nilikuwepo hapa. Mimi senda, hawana adabu wao. Hawana habari kama shekhe alikuja. Kuna miongoni mwa visa tumevipokea kwa mashaka zetu wakati wa Sheikh Ali bin Ahmed Al-Buhri, alikuwa ni mmoja katika wanachuoni alifundisha watu sana. Umeona? Na siku moja alijiwa na mgeni, mtu mzima mwenziwe mwanachuoni. Baada ya mazungumzo akamtoa mmoja katika wanafunzi wake, mpeleke pahala huyu mzee akapumzike. Kaondoka naye yule mtoto. Njiani akamwambia, bwana mdogo, unanijua mie? Akamwambia, wallahi sikujui, isipokuwa mimi nimeambiwa nikupeleke. Mie gogo. Unanitazama kwa woga, mie gogo, nimejaza vitu kweli kweli. Bwana mchezo mimi nafikiri nafanana na shekhe wako, mie zaidi. Akamtia maneno we. Yule mtoto siku ya pili anamwambia shekhe wake, bwana jana makubwa alinikuta. Yule bwana njia nzima anasema yeye gogo, abala. Gogo. Aliporudi, bwana mimi nimekupa mtoto, mbona unamtisha? Sasa hawa watoto wa siku hizi usipojitaja watakudharau hawa. Ndio nimejitaja mimi. Mimi gogo, mimi shehe wa mkoa, unaniona? Acheni hivyo.
Waache watu wakutukuze wewe. Ma ja'ala Allahu lirajulin min qalbayni. Sawa. Na siku zote shekhe, ukiwa wa kweli, mtu sawa sawa mbele za watu, Mwenyezi Mungu anakupa shakhsia, nuru hiyo. Utakuona tu huyu fulani, watakuweka. Anzilu nasa, usijitutumue wewe. Wewe ishi kwa mujibu wa zile haki na yale mambo yale yenyewe yatakupa miza, yatakupa tofauti na wengine. Ukitokea wanajua huyu ni mtu fulani huyu. Karibu bwana. Hata kama utajificha watakuona wewe fulani. Hebu kaa. Tumeelewana? Ma ja'ala Allahu lirajulin min qalbain, ya kwanza ni hiyo. Lakini ya pili ni kosa lake huyu kubwa ni sasa kutaka kujifanya yeye ni zaidi ya nani? Ya Mtume Muhammad. Hili ndio kubwa zaidi. Kashindwa kumpa nafasi yake, kashindwa kuelewa kwamba huyu ana nafasi gani, akataka yeye kwa hicho alichokuwa nacho, kumbe si lolote si chochote mbele ya huyu Mtume Muhammad. Hilo sasa likawa baya zaidi. Basi hakuona wa kujifananiza na kumshinda ila Muhammad, kuonekana huyu hakuwa mtu mzuri, mtu mbaya. Tunachokisoma katika hili, mimi na wewe pia, usitokee hata siku moja ukafikiria unamshinda kitu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Isipite katika fikra zako. Wacha kumshinda, basi hata usifikirie kama ukawa sawa sawa naye. Chunga hicho kitu. Kweli yeye ni mtu kama sisi, lakini ana vitu vyake tofauti na sisi. Na ukiweza hilo, basi utaanza kuheshimu tangu hapo. Hivi baba yako ni binadamu sio binadamu? Vipi unajionaje mbele ya baba? Kwa kitu kimoja tu. Kipi? Amekuzaa mwenzio. Mwenzio afaje? Wewe hata ufanyeje huwezi kabisa kumzaa, ndio kesha kuzaa. Mpe nafasi yake huyo. Ni baba tu. Saa nyingine baba yule mlevi mmoja tu, lakini bado ana nafasi yake ya ubaba kwa kile alichomchagulia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwako. Kuna baadhi ya vitu mwanadamu huwezi kujichagulia. Kimoja hicho huwezi kujichagulia wazazi. Huyo huyo ndo babako. Unafanana naye, umemshinda, hukumshinda, ndio huyo huyo Mungu kesha kupa. Wewe unatakiwaje itakapokuwa saa nyingine wewe mkubwa sana kwa mambo yako na ilmu zako na daraja zako, baba yako ni mdogo kwa kuzingatia kule kitu gani? Wewe ishi kiadabu tu. Bwana mmoja anasema katika watu wa hikma, kunibna manshita waktasib adaban yughnika mahmuduhu anin nasabi. Wewe usijali kuwa mtoto wa mzee yoyote, usiogope kwa baba yako fundi majiko, wala usiogope. Kuna watu anashindwa hata kumuonyesha huyu ndio baba yangu, kisa kazi yake yeye ni kufokoa mitaro, anampita hivi, kumbe ndo mzee wake huyo. Mbele za watu hivi kuja aka proudly akasema, jamaa mnamuona huyu ndo mzee wangu. Kwa vile alivyo yule mzee anafanya, anaona tabu. Yeye sasa hivi anatembea na defender, ana ving'ora, mzee hana hata baiskeli, anaogopa kumtaja huyu ndo babangu. Kuni ibna maishita, hilo sio tatizo. Kuwa mtoto wa yoyote, kikubwa kwako wewe, iktasib adaban, chunga adabu ya Uislamu tu, ishi Kiislamu, ishi. Si unataka utukuzwe? Unataka wewe ishi vizuri, ishi kwa kanuni za Allah subhanahu wa ta'ala, kaa kwenye mstari. Ukifanya hivyo, yughnika mahmuduhu anin nasab, kile kitakachozaliwa na maisha yako haya kitaficha ile nasabu yako. Usiifiche wewe kwa vitendo kwamba huyu sio babangu ukamkataa. Wewe ishi vizuri tu. Kuna watu namna walivyo daraja zao utasema hawakuzaliwa. Utasema Tena hiyo nzuri itapelekea hata kumnyanyua babako. Mfano Mtume Muhammad, yeye na nasabu yake na nasli yake, kabla hujafika huko kwa Ismaili na Ibrahimu, hapa katikati kuna watu wa kawaida tu, kuna Abu Talibu, wakina Fihri, kuna bin Kinana, na kuna wengine majina yao ukisoma anaitwa Murra. Murra maana yake ni chungu. Kuna mwingine anaitwa Kilab, jamu ya kalbu. Mambwa hiyo mambwa kabisa, haina wasiwasi Kiarabu. Lakini ukisoma katika nasabu ya Mtume utatiririka nao Ibn Kilab, Ibn Kinana, Ibn Anis, Ibn Nana. Lakini kwa vile Mtume sallallahu alaihi wasallam ameishi taaduban wa adaban wa ihtiraman na mkubwa kiasi kile, haya majina yote ukiyasoma unaona raha, wala una haja kujua tafsiri zake. Una haja kwa sababu ya ule maisha ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio bwana mmoja akasema, wa kam abin kad ala bibnin dhura sharafin kama ala bi rasulillahi min Adnanu. Msalie Mtume Muhammad. Wa kam abin kad ala bibni dhura sharafin, kam habaria hiyo. Sasa kuna wazee wengi sana wametukuka kwa sababu ya maisha mazuri ya wazee wao na adabu na heshima za watoto wao. Yaani wale watoto maisha yao yamepelekea ule ufinyu na utwevu wa wazee wao kuwa mkubwa, nao wanakuwa ni watu wakubwa kwa sababu ya nani? Akaleta tasbihu dhimni kama ala bi rasulillahi Adnan, yani kama ala Adnanu bi rasulillah, ba'u sababia, kama mzee Adnani naye alivyotukuka amekuwa mkubwa huyo Adnani alikuwa katika nasabu ya Mtume kwa sababu ya Mtume Muhammad. Tumsalie Mtume Muhammad. Hiki pia tunakisoma hapa. Tumeelewana vizuri eh? Haya, tujitengeneze sisi wenyewe vizuri tupate kuzihifadhi nasabu zetu. Wama ja'ala Allahu lirajuli min qalbaini fi jawfi. Sawa? Jifunika tena. Wama ja'ala azwajakum allati tudahiruna minhunna ummahatikum. Kipengele kingine hiki. Na hakuwafanya Mwenyezi Mungu wale wake zenu mnao wafananiza migongo yao na migongo ya mama zenu. Ummahatikum, mama zenu kweli. Sawa. Hapa kuna kipengele wataalamu wa sheria hawa na leo wametutembelea wengi sana. Ukisoma katika vitabu vyetu vya fiqh kuna kitu kinaitwa dhihari. Ni somo pana, lakini tujaribu kulizungumza kiufupi tupate faida. Walikuwa wana kawaida jamaa hawa huko nyuma, anapoishi na mwanamke kisha akamchoka, au sio kumchoka, kamuuzi siku moja na akataka yeye kureact ahukumu, wanafanya kitu kisheria walikikuta kinaitwa dhihari, kumfananisha na mama yake tu. Na neno kubwa lilikuwa likitumika, anti alayya ka dhahri ummi, anti alayya ka dhahri ummi, wewe kwa hiki ulichonifanyia na kuona kuanzia leo kama mgongo wa mama yangu. Maanake wewe kama mama yangu tu. Umeelewa? Ilikuwepo huko zamani, japokuwa hivi sasa nayo inarudi rudi hiyo. Mtu anakaa na mke kamuudhi kidogo, wewe sasa nabii fulani tu, mama yake huyo anamtaja. Sasa kwa wao kipindi kile ilikuwa likitokea hilo jambo ni kosa kubwa, na huyu mwanamke hukumu yake ameachika, tena ni haramu kabisa kwa huyu mtu alomfanyia hiyo dhihari, alal abad, milele. Asili yake ilikuwa ni hiyo, kwamba wewe na kuona mgongo wako, au wewe na kuona kama mgongo wa mamangu tu, yani wewe ni mamangu. Neno hili kwa wao walikuwa namna akilichukulia, kisha kuwa huyu mwanamke kwake ni haramu milele, hawezi tena kuishi naye kama mke.
Umefahamu? Ukaja Uislamu ukaliondosha hili kwa aya hii na aya nyingine nyingi zipo huko. Tumeelewana kwamba haiwezekani wakawa ni mama zenu, kwa sababu wao walikuwa wakifanya neno lile, yule mwanamke anageuka mama kabisa kwa huyu, kwa sababu mama ni haramu kumuoa iwe itakavyokuwa tu. Hurrimat alaikum ummahatukum, ile aya inayoharamisha wanawake ya kwanza, hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum. Umeelewa? Mmeharamishiwa kuwaoa mama zenu. Sasa na wao ilikuwa mtu akimwambia mkewe, wewe nakuona kama mama yangu, basi anageuka kuwa mama yake kabisa katika hukumu, hawezi tena kumuoa. Uislamu ukaja kuondosha hili kwa aya hii kwamba hawezi akawa mama kwa namna hivyo mnavyochukua nyie kwamba ni mama yenu kabisa, haiwezekani kama mnavyoona, bali watabaki kuwa ni wanawake. Lakini kuna vitu sasa mtakiwa mvifanye, Uislamu unaviita kafara, unaita kafara. Nayo imepangwa kuacha huru mtumwa au kufunga miezi miwili mfululizo au kulisha maskini 60. Ukilifanya hilo, ile hukumu tena inaondoka, na uyafanye hayo kabla aljimaa, kama una haja ya kuwa naye tena yule mwanamke. Tumeelewana? Wao ilikuwa hakuna hicho, hakuna kuacha huru mtumwa wala kufunga miezi miwili wala kulisha maskini 60. Likikosekana hili hili, likikosekana hili hili, ilikuwa ndio basi tena mambo yafaje, yamekwisha. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema hapa, sasa hivi mwendo wa miwani, wama jaala, na kufanya Mwenyezi Mungu azwajakum, kuwafanya wake zenu, allai, ambao tudhahiruna minhunna, mnawafananiza migongo yao na migongo ya wake zenu, Mungu akufanya kuwa ni mama zenu wa hakika. Likitokea hilo katika Uislamu, cha kufanya ni hicho, mtu aache huru mtumwa kama anaye, hana basi afunge miezi miwili mfululizo, au alishe maskini 60, kisha ataendelea na yule mama, ule uharamu wa milele utakuwa haupo. Tumeelewa na haya? Wama jaala adiyaakum abnaakum, mambo ya adabu. Na hakuwafanya Mwenyezi Mungu watoto wenu wa kupanga. Watoto wa kupanga ndio kama hao tuliosema, watoto wa kuwa adapt wale. Na sasa imerudi nafikiri mpaka sheria, sijui hapa tunaye Daktari Ibrahim anaweza kutueleza. Nadhani na sheria za nchi sasa hivi zinawaingiza wale watoto wa kuadapt katika mirathi, sijui ona uhakika, lakini kuna matatizo mengi huko mahakamani. Mkenda mtoto mtu ukamchukua katika nyumba ya watoto wa mayatima akakaa naye mpaka akifa, naye anaingizwa katika urithi, na makesi hayo yako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa analikataa hilo, anasema hakuwafanya watoto wenu wa kupanga, ndio wale watoto wa kuchukua, hakuwapanga wale kuwa ni watoto wenu. Manake zamani ilikuwa na majina kabisa yanafanyaje, yanabadilishwa, fulani bin fulani, jina lake hilo la zamani linakuwa halipo tena. Jamani, ndio hukumu tunasoma hizo eh? Inawezekana mkawa mnayo huko majumbani. Qur'ani yenu ndio inazungumza hivi, kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wama ja'ala ad'iyaakum abnaakum, na hii asili yake ni kuhusiana na Zaid ibn al-Haritha, mtoto alokuwa akimlea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asili yake alikuwa ni mtumwa wa Bibi Khadija, kisha Bibi Khadija akampa Mtume Muhammad mumewe kwa mapenzi, Akamwambia huyu nakupa ni wako, ukimtaka ataendelea kuwa mtumwa, ukitaka utamwacha huru. Kwa tabia nzuri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwacha huru, lakini aliendelea kuishi naye. Ila watu wote pale kwa mapenzi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na ukaribu wa Zaid walikuwa wanamuita Zaid ibn Muhammad. Mwenyezi Mungu alipotaka kulibatilisha hilo, vilipita visababu sababu. Zaidi huyu alikuwa akaoa, baada ya kuoa akamwacha mkewe. Alipomwacha mkewe, Mungu akamwambia muoe mkewe Mtume. Mtume akamuoa. Kazi ilikuwa kubwa sasa. Anambia he salala, Muhammad anakataza haya, anatusomea kule hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum, na ikatajwa kule na watoto na mabinti watoto zenu. Mbona yeye kamuoa mke wa Zaidi? Zogo lilikuwa pale mjini we mpaka Mwenyezi Mungu alipoteremsha aya hii na ile nyingine, ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullah. Na akasema wazi, walamma qadha Zaidun minha wataran zawajnakaha. Zawajna Zaidi alivyomaliza haja zake, imefika wakati, imefika kipindi cha kuachana na yule mke, zawajnakaha, sisi ndo tumekuozesha, muoe. Mtume alikuwa anaozeshwa na Mungu, chukua wewe, chukua. Tumsalie Mtume Muhammad. Umeona daraja za watu tofauti eh? Wewe huwezi kuoa hivyo, ankihuhunna biizni ahlihinna, na mpaka uchunguzwe chunguzwe. Man idha atakum man tardhauna dinahu wa khuluquhu fazawiju, sisi lazima tukupembue. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa Mungu anaambia huyo mkeo chukua. Hakuna kuangalia ile la nikaha illa biwaliyin wa shahidain, haikuwepo. Mkisoma mtayakuta hayo eh? Na wakati mwingine mtu mwenyewe anaweza kuja, au mwanamke anajitoa hiba kwa Mtume, bwana nimekuja mimi hiba kwako nioe, shughuli imeisha hivyo. Hiyo kingi ungepata wewe ingekuwaje? Singekuwa pale nyumbani pa kutia mguu hakuna. Huku kuna mnene, huku kuna mwembamba, kuna mweusi, kuna wakatikati, kuna mrefu, kuna toleo la mwisho, wote umewajaza wewe. Sawa? Hichi kipengele cha tatu. Mungu akasema dhalikum qaulukum biafwahikum, hayo mnayoyasema kuhusu Muhammad na Zaidi nimeyasema nyinyi kwa vinywa vyenu. Wallahu yaqulu alhaqa, Mwenyezi Mungu anaendelea kubainisha haki. Nafasiri yaqulu, anaendelea kubainisha haki. Wa huwa yahdi sabil, na yeye Mwenyezi Mungu anaendelea kuongoza njia ya sawa. Ud'uuhum liabaihim, waiteni hao watoto kwa majina ya baba zao. Huwa aqsatu inda Allah, hilo ndio uadilifu zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fa in lam ta'lamu abaahum, mkitowajua baba zao, fa ikhwanukum, watabaki kuwa nani? Ndugu zenu fi dini. Innamal mu'minuna ikhwa wa mawalikum, au wapenzi wenu, watakuwa rafiki zenu katika dini, lakini hawatokuwa watoto wenu kinasab, mkawachanganya katika mirathi yenu na mkawaingiza katika hukumu kama ile ya watoto wa mgongo, abna usulbi wenu. Hapana. Na vizuri kuwaita kwa majina ya baba zao. Hapa kuna maneno mengi pia tunataka kusema. Hili jambo lilozoeleka hili la kuwaita watu kwa majina ya watu wengine ni makosa sana kisheria. Mtu kujiita kwa jina lisokuwa la baba yake ni makosa. Jiite hivyo hivyo tu, Walidi Kawambwa, hata kama hiyo Kawambwa uipendi, ndio hiyo hiyo. Usijibadilishe jina ukajiita kwa jina la watu wengine, ni makosa. Mtume anasema manidaa ila ghairi abihi wa huwa ya'lamu annahu ghairu abihi faljannatu alayhi haram, muttafaqun alayhi. Mwenye kujiita kwa jina la asiyokuwa baba yake anakusudia kufanya hivyo na anajua kabisa kwamba huyu si babake, huyo pepo kwake ni haramu. Mnaweza kuona kitu kidogo tu eh? Haifai. Jiite Walidi ibnu Alhadi Ibn Umar Ibn Salim Ibn Athmani Ibn Abdurrahmani Pongwa Kawambwa. Endelea na majina yako hayo hayo, ndio nasabu yako, sawa. Lakini kujiita na jina la asiokuwa mzee wako na unajua kufanya hivyo, faljanna, katika jambo hilo ni haramu. Hadithun muttafaqun alayh. Amri ya uduuhum liabaihim, waiteni kwa majina ya baba zao. Na hiki mimi nakiona sana sasa hivi mpaka kwa wanawake. Tunakuja na ustaarabu sio wetu, ustaarabu wake zetu siku hizi tunawaita kwa majina ya sisi waume zao, sio sawa, sio au muone hilo. Mtu akishaolewa basi ndio nasabu yake inakatika kule. Abaki vile vile Mwajuma binti fulani baba yake yule, isiwe Mwajuma binti wewe. Amuoni mama fulani, mama fulani. Hasa mtu akiwa mheshimiwa, mtu akiwa basi jina linakuwa na la mumewe. Mungu hataki.
Udhalilishaji. Udhalilishaji.
Ni udhalilishaji, ni udhalilishaji wa kijinsia. Daktari anasema ni kudhalilishana. Uislamu unataka abaki na jina lake lile lile uliomwolea kule, uzawijuka fulanata binta fulanin bimahriha kadha wa kadha, au ulimuita siku ile uzawijuka fulanata binta wewe Uzawijuka Fatimata binta Hilalin bimahriha kadha wa kadha wa kadha, basi abaki hivyo hivyo Fatima binti Hilali, hata akiwa mkubwa, hata yeye akiwa mheshimiwa na wewe ukiwa mheshimiwa, ni kumdhalilisha ukimwita kwa jina lako, manake umemteka, umemnunua au umemzaa. Jamani, huu ndio Uislamu wetu. Ndio Mungu hapa anasema Allahu yaqulu alhaq, Mungu anaendelea kubainisha haki. Uislamu ni dini nzuri. Ud'uhum liabaihim huwa aqsatu inda Allah, waiteni kwa majina ya wazee wao. Kufanya hivyo ndio uadilifu zaidi, tena aqsatu kwa wizani wa af'ala inda Allah, kwa Mwenyezi Mungu. Fa in lam ta'lamu abaahum, na ikitokea hamuyajui majina ya wazee wao, basi fa ikhwanuhum, watabaki kuwa ni ndugu zenu. Fi dini, katika dini, wa mawalikum, watabaki kuwa ni wapenzi wenu, rafiki zenu katika dini. Walaisa alaikum junahun, hapa sasa Mwenyezi Mungu anapoza, na ndio uzuri wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manake kuna watu washayafanya hayo, saa nyingine wako hapa hapa. Je, hukumu yao ni nini? Inawezekana hapa mkewe anaitwa binti yeye, yupo hapa pana anasikiza hii tafsiri. Mama mkewe huko anajulikana mtaa mzima kule, na saa nyingine mtaani pale yeye ana duka na yeye anaitwa Salim, mkewe anaitwa, naenda kwa mama Salim. Sasa ingine ndio hivyo ishatokea, usiwe na wasiwasi. Sikiliza maneno haya. Mungu anasema walaisa alaikum junahun, hapana lawama juu yenu, fima akhtatum bi, katika yale mliokosea pasi na kujua. Kama mlikuwa mnafanya hivi na hamkuwa mnajua, hamna lawama, kwa maana hamna makosa. Afallahu amma salaf, Mungu amesamehe yaliyokwisha pita. Sio makosa, ulifanya hukuwa unajua. Na hapa ndio tunapopata faida ya kwamba zinapowekwa durusi hizi darasa, tukimbilieni ili tupate kujua maisha anayoturidhia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sio kila siku we, kila ukiliona darasa we unajua sana, unaondoka hujui kitu. Hebu angalieni, tumekaa hapa dakika 10 hizi 15, tumepata mangapi? Machache tuliopata leo, mengi tumeonyeshwa chungu mzima hapa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mimi nimekaa hapa nafasiri tu kwa kiasi alichonijalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini haya ndiyo maisha anayoyataka Mwenyezi Mungu tuishi. Sawa? Kwa hiyo tukiweka darasa hizi, njooni darasani. Na wakati mwingine darasa hizi za kuweka misikitini zinakuwa nzuri zaidi.
Wewe ushaingia msikitini, nuia itikafu, kaa pale. Hapa mmepata mambo mengi, pamoja na mimi tumepata mambo chungu mzima, na Allah subhanahu wa ta'ala anatuhifadhia huko. Lakini pia maisha yetu yatakuwa maisha mazuri hapa kwa namna anavyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukija darasani utayaona haya. Sawa? Alaisa alaikum junahun fima akhtatum bi, hamna lawama katika yale mlioyafanya makosa, lakini pasi na kukusudia. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema inna Allaha tajawaza li an ummati al-khata'u wan-nisyan wama stukrihu alayhi. Inna Allaha tajawaza li an ummati al-khata'a wan-nisyana wama stukrihu alayhi. Hadithun sahih. Hakika Mwenyezi Mungu amewasamehe umma wangu au ameniondoshia mimi makosa kwa umma wangu. Hapa inaonekana kitu kikubwa hicho, kwamba kwa sababu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam sisi ndio tunapata hayo matatu atakayokuja huko mbele. Inna Allah tajawaza li an ummati, kwa sababu yangu mimi Mwenyezi Mungu amewasamehe umma wangu mambo matatu. Cha kwanza al-khata, yale makosa waliofanya pasi na kujua kama haya ni makosa. Mtu anajikuta anafanya maasi makosa, lakini hajui kama yale ni nini, ni makosa. Mwenyezi Mungu hayo anasamehe kwa kutojua, na ukijua tubia pale pale, pamoja kwamba umesamehewa. Innama tauba ala alladhina ya'maluna as-su'a bijahala thumma yatubuna min qaribin. Umeona uzuri wa dini yetu. Toba ni kwa wale ambao kwamba wanafanya maasi pasi na kujua, kisha wakatubia pale kwa pale, si wanangojea kesho na kesho kutwa kwamba inshallah kesho inshallah, kama tulivyosema juzi darasani hapa, iyyakum wataswif fa inna taswifa hablum min habaili shaitani au hablum min habaili ibilisa. Jitahadharini na kesho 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 nitasoma, kesho nitaingia darasani, kesho nitaswali, kesho nitatubia, kesho nitafunga, leo haina haja kufunga, kesho nitaacha mie. Acha leo, unachoambiwa kuacha kiache leo, usingojee kesho na kesho kutwa. Hii kesho kesho ni kamba miongoni mwa kamba za Ibilisi anazovutia hizbu yake. Tumeelewana? Kwa hiyo Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu ametusamehe sisi kwa sababu yake yeye mambo matatu: kile tulichofanya kwa kutojua, cha pili tulichofanya kwa sababu ya kusahau, cha tatu kile tulichofanya kwa kulazimishwa na mwenye uwezo wa kutolazimisha. Lazima uongeze ile neno kama sheria inavyosema, kile tulichokifanya kwa kulazimishwa na mtu mwenye uwezo wa sio unalazimishwa na mtoto mdogo kunywa maji, nakwambia kunywa maji, umefunga funga nini, kisha kwa ugopa usipokunywa maji atalia, ukanywa nini? Mastukrihu alayya iyyakum. Huyo hana uwezo. Lazima yule mlazimishaji awe na saitara, ana satwa, ana nguvu, na kile alichokwambia kunywa maji la sivyo na kuua, uhakikishe nisipokunywa ataniua, basi yanywe hapo, yanywe. Tumeelewana? La dharar wala dhirar. Wanasoma hawa katika kaida mashehe wetu, Mungu awape umri mrefu. Lakini Mungu atawalaumu na atawaadhibu ma taamadat qulubukum, kwa yale yaliyofanywa na nyoyo zenu kwa kukusudia. Yale tuliyoyafanya kwa kukusudia, yale tena Mungu anatulaumu nayo. Unakusudia kabisa, una kwamba sasa ngoja ili unalo, Mungu atukinge nalo. Basi hata kutizama kwa kukusudia, ngoma unayo. Lakal ula wa alayka thaniya. Ya fulanu la tutbi'i an-nadrata an-nadra fa innama lakal ula wa alayka thaniya. Ile umekaa hivi ghafla kimepita kitu umekiona, basi haraka haraka tazama chini. Hili jicho la kwanza ulioonea, na hata kama kidogo likakuathiri, maanake kuna vitu vingine ukiviona haraka haraka vinapenya ndani ya moyo. Sasa sio mchezo kitu kile. Basi lakini usirudie tena kuangazia.
Ndio la tutbi'i nadhara an-nadhara, usifuatishe kutizama kutizama kwa pili, usifuatishe kutizama kwa kwanza kutizama. Yani umetizama ile kwanza umeona, lakini unataka kuona vizuri. Sasa hii ya kutaka kuona vizuri umekwisha. Sawa. Fa innama lakal ula, lile la mwanzo ni lako wewe, halina makosa, lakini lile la pili ni lako, litakuadhibu. Sawa. Wa kana Allahu ghafuran rahima, na awe Mwenyezi Mungu mwingi wa kusamehe na mwingi wa kurehemu. Kesho tutaondokea hapo, wa kana Allahu ghafuran. Unapopana maneno mengi inaweza ukaona tu Mungu mwingi wa kusamehe, mwingi wa kurehemu, basi ukaondoka nayo. Lazima unapo tuangalie fiqh tafsiri, wa kana Allahu ghafuran rahima, na awe Mwenyezi Mungu mwingi wa kusamehe mwingi wa kurehemu. Maana yake nini kwetu sisi? Wama alaina illa albalaghu mubin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo kwa sababu tulikusudia tumalize, tumeongeza dakika 15, imetokea hayo. Inshallah Mungu akijalia tukipata nafasi kesho. Wageni wangu karibuni sana. Daktari Ibrahim karibu, Sheikh Athmani karibu, Sheikh Tamim karibu, na Sheikh Abu karibu, na kuona unaye Masanja. Leo jamani tumepata bakti hapa, kama sio kuchelea, zimekuja elimu. Sio wamekuja watu wenye elimu, zimekuja elimu. Na hii bakti tunayo tangu juzi. Nadhani ni mapenzi yao kwa sisi watu wa Kichangani. Inshallah. Mnasemaje, tumpe kila mmoja asalimie kidogo? Sio mimi, Sheikh Ibrahim. Salimia. Salimia neno japo kidogo. Ngo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sema japo neno moja. Tashji'an lidars. Sheikh Athmani, Sheikh Tamim.
Shekhe nasema kwamba tusalimie, na uhakika ni kwamba kwanza tumshukuru Allah na kubaki katika vikao kama hivi.
Ndio hivyo. Amin ya Rabb.
Kwa hakika ni neema ambayo inakosekana maeneo mengi kabisa. Sasa ikipatikana ni fursa, kwa sababu upo uwezekano leo ukaliona hili, kesho usilione. Kwa hiyo kila mmoja wetu afanye bidii kwenye vikao kama hivi, na bila shaka vyovyote utakapokuwa ukikaa kwenye kikao kama hichi, basi utaondoka na chochote, utaondoka na chochote, na hichi chochote ndicho ambacho kitakufaa siku ya Kiyama inshallah.
Allah.
Bali kabla ya hapo ulimwenguni kuna mambo ambayo utatahadharishwa, kuna mambo ambayo utaelekezwa yatakusaidia, na kuna mengi ambayo shekhe ameyazungumza, nisiyavuruge. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Jitambulishe bwana vizuri tu.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Sheikh, taarifa yako mimi nimeogopa kuitaja.
Naitwa Uthmani Shaabani Khalil kutoka Tanga hapa Waislamu. Sina mingi zaidi ya kuwahusia kwamba tusiache kuhudhuria kupata matunda. Haya tunaita matunda ya Ramadhani. Haya tunaita ni matunda ya Ramadhani, tunapata faida nyingi sana. Haya mambo kule Tanga saizi watu wote na biashara zao wameacha, wamekwenda katika majlisi kama hizi za durusi, watu wote na biashara zao. Sasa usia wangu kwa nyinyi Waislamu wenzangu, tusiache.
Asante.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wasahbihi
Ngoja leo. Mengi leo.
Waislamu hadirin, Waislamu tumekuja katika msafara wetu tulioandaliwa na akhi. Kwa jina mimi naitwa Ustadh Alwi ibn Sheikh Shaaban kutoka Tanga, Mahad Islam. Shekhe wetu Shekhe Walidi, kwa sababu ni mlezi wetu, tukatulea toka wakati tuko Tanga, toka tuko Lamu kulia kule, tulikuwa wawili, mimi Ustadh Alwi Shaaban na ndugu yangu Tamim Isani. Kwa hiyo akiniita Tamimu na Ali Tamim.
Tamim.
Mimi kwa wadhifa, kwa dawa, walipoondoka wazee wetu, basi wazee wakaniweka katika nafasi ya naibu shekhe. Kwa hiyo ukitembea tembea kuja kuzipata baraka inshallah. Kama ni ujumbe wasema umanau rusuli ala ibadillahi alulama, huo ndo ujumbe mzuri. Wajumbe waaminifu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya waja wa Mwenyezi Mungu ni wanachuoni. Umanau rusul ala ibadillahi, idafatu tashrifia. Kwa hiyo Sheikh Walidi, sisi hatukuja kutembea isipokuwa tumekuja kutembea katika umanau rusul. Aqulu lakum wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sheikh, mpe wote mseme wanachuoni mfanye, yani mfanye kazi mlizosomea huko. Hii ndio Ramadhani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shukran ustadh.
Asante.
Katika safari ambazo nilikuwa nazo ilikuwa ni pamoja na kumtembelea Sheikh Sultan Miromo. Hivi sasa ameenda Kisugu. Nilifika kule, nilipofika mzee Sultani akanipeleka Sunguruni. Kufika Sunguruni akaniambia kaa hapa, kuna makochi. Nikamuuliza ya nini? Akaniambia mzee Alhadi Umar Kawambwa alikuwa akipatwa na tatizo lolote anakimbilia huku Sunguruni, anakaa kwenye makochi haya, alikuwa anafanya visomo hapa. Yeye mwenyewe alivyokuwa anapenda kupaita pale ni mji yako mzee. Basi mimi nikagoma kukaa kwa sababu sehemu alokaa Sheikh Alhadi Umar, kisha na mimi naenda kukaa hapo kidogo na kwa kupendeza. Safari ya kuja hapa ilikuwa kuja kuchukua ilmu. Hatujaja hapa kuja kusalimia wala kuja kuzungumza, lakini miongoni mwa kuchukua ilmu ni kufuatisha amri. Tumeamrishwa tusimame, na lengo la kuja hapa sisi tumekuja kuchukua ilmu. Wala yazalu almar'u yata'allamu hatta idha dhanna annahu qad alima faqad jahila. Naam, zitakuja sifa nyingi ya huyu mwanachuoni huyu amesoma Libya, amesoma wapi, amesoma wapi.
Allah.
Hata mawe yako darasani lakini hayana ilmu. Kwa hiyo tumekuja hapa sisi tulikuwa tumekuja kuzidisha ilmu. Wala yazalu almar'u yata'allamu, mtu anatakiwa kila siku awe anajifundisha. Hata idha dhanna, mpaka atakapodhania annahu qad alima, sasa mimi niko barabara hivi sasa najua hata shekhe gani akija haniwezi, faqad jahila. Huo ndio mwanzo wa ujinga. Sisi tumekuja kujifunza na Ustadh Walid, Mungu akuweke, unafanya kazi kubwa sana, unafanya kazi kubwa. Nimetembelea darsa kadhaa, katika darsa ambazo zina mwamko, hii ni mojawapo. Mungu akulinde, akuepushie matatizo, na darsa hizi ziendelee, na sisi insha Allah tusiwe ni watu tu wa kupokea peke yake, na sisi insha Allah tuje kufanya kazi zaidi ya kazi mnazozifanya nyinyi. Wassalamu alaikum warahmatullahi.
Mpe Sheikh Masanja. Wanasema wote wamseme.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa alihi wa sahbihi wa man walahu, amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa walopita ilikuwa ni stahiki yao kufanya hilo walilolifanya, lakini mimi kwa hamu na kuitwa mbele ya Shekhe wa mkoa Maalimul Allama kwamba nami nisalimie, ikiwa ni dalili ya lolote, basi ni dalili ya mahaba yake tu kwako, kwa sababu si lolote kutajwa mbele ya Shekhe Walidi mtu mwenye jina linalosahaulika kama mimi, eti Masanja, naye akalitoa Masanja mbele ya Shekhe Walidi. Niseme kama walivyosema mashekhe kwamba tumetoka tulikotoka istifadatan, tuje tupate faida, na alhamdulillah muda mchache tuliokaa hapa tumefaidika sana, na Allah subhanahu wa ta'ala atubakishie afya yetu Shekhe Walidi, ili tuendelee kustafidi zaidi na zaidi. Allah muendeleze hivi na sisi tuendelee kupata. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ndio.
Nimegoma kusema mimi, lakini si haba, na washukuru kile kitendo tu cha kututembelea. Tuna maneno mengi ya kusema, lakini neno ni ile linalosemwa wa ni'mal majiu ya aliyokuja kaleta, aliyokuja kaleta. Darasa ziko nyingi huko na kubwa za maana zaidi kuliko hii yetu, lakini mkaona leo angalau dakika 5, basi sisi tunawashukuru kwa niaba ya wanakichangani wenzangu. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri, na mje kiti hiki wakati wowote. Wakati desturi yangu mimi tangu miaka 90 nilikopo hapa, kila nikimuona mtu anao uwezo wa kukaa mbele za watu na akawaambia alichokuwa nacho kwa faida zao, hapa ni sehemu yake. Wala daktari ushakuja mara chungu mzima, Sheikh Masanja ushakuja, Sheikh Alwi ushakuja pia hapo ushafanya, Sheikh Athmani tena ndo alikuwa akicheza cheza. Bwana wewe upate siku nayo utujie bwana. Basi uje sasa rasmi na Ramadhani kabla ya kuisha, upange siku moja uje utoe mada hapa, uzungumze. Watu wa Kichangani alhamdulillah wasikivu, wanapenda wageni. Hawa namna yao ni kama ile iliyotajwa katika Qur'ani, walladhina tabawwa'u dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilaihim. Ndio watu wa Kichangani. Mwenyezi Mungu atulipe kila la kheri. Hii masala kwamba sijui shekhe wa mkoa sijui ni nawe tuyaache huko, Mungu mwenye kesha panga. Alqabu mansibin fi ghairi mawdhi'ihi kalhirati yahki intifakha sawlatal asadi. Bwana mmoja alisema haya majina na daraja daraja hizi ambazo zinashuka sehemu isiyokuwa yake, sawa sawa na paka anaojifananisha na simba tu, lakini anabaki kuwa paka inshallah. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, rabbi faqina wa faqi ahlana wa qarabatin lana fi dinina ma alil qutri untha wa dhakar, rabbi wafiqna wa wafiqhum lima tartadhi qawlan wa fi'lan karama, warzuqin kulla halalan daima wa akhilla atqiya ulama, nahdha bil khairi wa nukfa kulla shar, rabbana aslih lana kulla shuyun wa akirra min ridha minka al-uyun, waqdi anna rabbana kulla duyun qabla an ta'tiyana rusulul manun, waghfir istur anta kiram man satar, wa salatullahi takhshal mustafa man ila al-haqqi da'ana wal wafa, bil kitabi fihi lin-nasi shifa, wa ala al-ali al-kirami shurafa, wa ala sahbi al-masabih al-ghurar, alima sirri wa akhfa, mustajib da'awati, rabbi fahimna uluma bi rasulillah, wahlul anna al-mushkilati. Ahsantum. Mwenyezi Mungu awafikishe kwa Allah kwa salama, na Mungu akitujalia inshallah kesho.
Babdeomiladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.